Habari ya wakati huu mtazamaji wa Mawengi TV, kama ilivyo ada yetu, leo hii tumeweza kukutana hapa na bondia ambaye aliweza kuibuka mshindi katika pambano la mkoa wa Tabora. Bondia huyu si mwingine ni Daudi ambaye aliweza kupigana na bondia wa mkoa wa Tabora ambaye anajulikana kwa jina la Awani Ramadhani. Leo yupo hapa katika studio zetu za Mawengi TV na kuweza kuzungumza yeye kama yeye masuala mazima ya ngumi na gani alivyoweza kuingia kwenye ngumi, lakini pia ataweza kuzungumza hapa, tutaweza kumuona bwana Daudi ambaye ni mshindi wa mechi ya jana ya mkoa wa Tabora. Daudi, mambo vipi?
Safi kaka.
Majukumu yanaendaje?
Salama tu, sijui nyinyi.
Familia?
Njema.
Bwana, hongera sana, umeweza kufanya kazi kubwa sana katika uwanja wa Citizen Hall.
Nashukuru sana Mungu mkubwa. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Swala limeenda kama jinsi nilivyokuwa nimetaka mimi mwenyewe. Mungu kanyoosha mstari wake.
Okay. Okay.
Ndio.
Daudi, tukianzia hapa kwamba kwenye hususan kwenye swala zima la ngumi, mtazamaji anahitaji kufahamu zaidi.
Ndio. Yeah.
Kufika revo ya kuweza kuitwa na mkoa mwingine kwa ajili ya kupigana si hatua ndogo.
Ndio.
Labda pengine mtazamaji anataka kufahamu umeanzaanzaje ngumi, kwanza kuingia kwenye ngumi rasmi,
Ndio, ngumi nilianza mwaka 2016 ambapo nilikuwa nimemaliza darasa la saba.
na pengine ni kitu gani ambacho kiliweza kukuinspire au kukushawishi kuweza kuingia kwenye ngumi?
Ndio, nina makaka zangu ambao ni malegendi wa ngumi, unaona. Hao ndo waliokuwa wananivutia kila siku, kwa najifunza kutokana na wao. Pia nilipokuwa nimemaliza darasa la saba, kaka akawa ananichukua, kuna huyo kaka yangu anaitwa Edward, akawa ananichukua ananipeleka gym, fika nafanya mazoezi pale, nafanya mazoezi kila siku zilivyokuwa zinaenda, makocha wa pale walinipokea vizuri na wakawa wananitabiria mazuri, nasema mbona udogo mzuri huyo, inabidi abakie hapa, namuona kabisa ni bondia ambaye ni mzuri, umeona. Basi nikakazana hivyo hivyo, nimefanya mazoezi, matokeo yakatoka, nimefaulu kwenda form 1. Pia haikuishia hapo kwamba nilikuwa nimeacha mazoezi, umeona. Nikaendelea, nikawa naenda shule, nikitoka shule, nilikuwa natoka shule saa 11, inabidi niende nyumbani nichukue usafiri tena pale, kwa sababu nilikuwa na nyumbani mimi ni Igoma, umeona kuna kaumbali kidogo kama kilomita ngapi tano nasema. Sasa nilikuwa nikitoka shule saa 11 naenda nyumbani, nafika nakula chakula, sijapumzika, nabeba nguo zangu za mazoezi, narudi tena mazoezini. Hivyo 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 hivyo, mara form 1 ikawa imeisha, nikaingia form 2, nikaendelea kupambana. Ila sasa nilikuwa nimeendekeza sana mchezo sababu uliniingia kwenye damu sasa. Uliniingia kwenye damu sababu mpaka nafika muda huo nilikuwa sijaandaliwa pambano lolote. Umeona, japokuwa tayari nilikuwa niko vizuri nini, lakini bado sikuandaliwa game yoyote.
Na pengine labda ulivyoingia rasmi kwenye masuala ya masumbwi, ngumi za kupigana, mapokeo kwa wazazi wako walikuwaje pengine?
Ndio. Ndio. Mapokeo kwa wazazi wangu, baba huwa anapenda sana nachokitaka mimi. Kitu kinachonipa furaha mimi huwa hapendi kuwa kikwazo. Lakini kwa upande wa mama kidogo hapo kulikuwa kuna shida. Kulikuwa kuna shida sababu kwanza imani, alikuwa na ile imani kabisa kusema kwamba hey, hivi na hivi. Umeona, sababu alivyokuwa akiangalia ile kwamba eti vitasa sijui mtu mara akapiga sema mwanangu mimi hapana. Umeona? Hivyo japokuwa tulienda enda naye hivyo hivyo, ikaja ikatokea siku moja kulikuwa kuna mashindano ya mtaa. Umeona, yeye sasa mimi kocha wangu akaniambia bwana, umefanya mazoezi muda mrefu, chokutwa hapo kuna mashindano ya kimtaa, unasemaje? Nikasema mimi niko vizuri bwana, tumefanya mazoezi siku nyingi hivyo, tunaishia tu kufanya gym contest, tuna mechi kama hizo bwana, ingependeza sana kama na mimi nitapangwa. Bana, siku hiyo nimepangwa pale, nimepangwa na mimi kwenye hiyo mechi. Nilicheza na jamaa mmoja kwa natoka mtaa Nyamagana. Basi nilicheza na huyo jamaa nikawa nimempiga. Nilivyompiga pale, sababu kaka zangu walikuwepo pale, walirekodi video nini. Nimefika nyumbani bana, wakamuonyesha mama. Kuonyesha kidogo bado tu, lakini haikumfanya mama akubali moja kwa moja, ila at least kidogo akaanza kusema hivi kumbe umoumo naweza weza.
Ikawa ni changamoto bado kwake.
Nikamwambia mama, sio ni monimo, umeona mimi ni mzuri. At least kidogo ile pressure ikawa nini inapungua.
Basi mechi zilikuwa za mfululizo za hapa na pale nini, video zilikuwa zinakuja nyumbani. Basi mama akawa na imani na mimi. Umeona, ifika kipindi wazazi wangu wote wawili wakawa na support nini ninachokitaka. Umeona nini ninachokipenda na wanaheshimu.
Mpaka sasa hivi Daudi, tuseme upo chini ya management gani kwenye upande wa ngumi za masumbwi?
Ndio. Hapana, bado sijawa na management sababu ngumi inayoifanya mimi, ngumi na matabaka mawili. Ngumi kuna professional boxing na amateur boxing. Ninaposema amateur boxing ni ngumi za ridhaa, umeona? Ngumi za ridhaa. Ila professional boxing ni ngumi ambayo inakuwa ni ngumi ya kulipwa, umeona? Ni ngumi ambayo inakuwa na malipo, umeona? Sasa bado nipo kwenye ngumi ya amateur ambayo ni ngumi za ridhaa, hivyo hatuna management na hakuna bondia ambaye anacheza ngumi ya amateur akawa na management. Management inahitaji mfanye biashara, umeona? Kwa hiyo inabidi utani professional uweze kuwa na manager.
Na hivyo sasa mpaka sasa hivi mpo chini ya uongozi wa namna gani, chama cha ngumi mkoa wa Mwanza au namna gani vipi?
Ndio. Ndio. Ndio, nipo kwenye chama cha ngumi kinachoitwa Milongo Boxing Club. Ndo tunajisogeza hivyo hivyo taratibu taratibu.
Na pengine katika chama hicho sapoti ipoje na idadi ya watu waliopo pale mabondia kama wewe?
Mabondia ni wengi hivyo na sapoti pia ipo, sapoti tunayo, sema ndo hivyo tu, tuna upungufu wa mechi za mara kwa mara, sababu mechi ya mwisho kufanyika pale mkoani jijini Mwanza ilikuwa ni mwaka juzi. Umeona, ilikuwa ni mwaka juzi. Mpaka leo hii akijatokea kitu kucheza mechi za mikoa kwa tofauti tofauti. Ndio, lakini tungepata uongozi wetu ungefanya mechi zikawa za mara kwa mara, aidha zaidi watu wangekuwa tuna labda sisi tuko mabondia 8, umeona, weight hii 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 na hii na hii na hii na hii.
Na
Sasa wanafanya mawasiliano na mkoa jirani ambao kuna tarehe fulani tutakuwa tuna mashindano haya ya masumbwi. Umeona, kama mtakuwa mko tayari tarehe fulani tunawaalika mje. Sasa pale ni maliziano bana, sisi taarifa tumezipata, umeona, mkoa fulani wanatuita tujiweke sawa, wanataka uzito huu na huu na huu na huu na huu na huu. Kwa hiyo maintain uzito ili tuende tukafanye fight, umeona. Kwa hiyo mnaweza mkaja kama kikosi au unaweza ukaja kama peke yako. Umeona kama mimi jinsi mimi kama nilivyo, nilialikwa peke yangu, umeona, sikuja kama timu, yaani hatukuja kama timu, ila nilikuja peke yangu sababu walikuwa nia yao, walikuwa wanataka wafanye hii ngumi wenyewe kwa wenyewe, ile mchezo ile kina kindugu ile wote, umeona, ile kata kwa kata, sijui mtaa kwa mtaa, umeona. Kwa hiyo wakaona sio mbaya kama wataalika bondia kutoka nje ili at least kidogo ilete chachu ya mchezo. Umeona.
pengine Daudi, katika mashindano haya ambayo umekuwa ukishiriki ya mikoa kwa mikoa, kwako wewe ni kwa namna gani ameweza kukupa hamasa kuweza kuendelea pengine kutamani kufika mbali katika mchezo huu wa masumbwi?
Ndio. Haya mapambano ya mara kwa mara kwanza yananipa mimi experience na uzoefu na kuzidi kujiamini zaidi, yananifanya kila siku napopata changamoto ndipo napozidi kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Umeona, ni yangu nifike mbali. Ndio maana sisiti hata kama utaniambia bana wewe tarehe fulani njoo wapi, hata Manyara nitaenda, sababu lengo langu sio kufika, sio tu kucheza nanilii hapa tu tuzunguke tu humu ndani kwenye mikoa yetu ya Tanzania. Nataka tufike mbele, hii ngumi tuikuze. Na napata chachu ya ngumi pale unapokuwa nasafiri mikoa baada ya mikoa hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Daudi, ukiachana na changamoto za kupoteza game labda na changamoto za safari za hapa na hapa, endapo mtu akitokea sasa akakwambia Daudi, mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho kinakusumbua haswa katika kitu ambacho pengine ni kikwazo katika kukwamisha safari yako ya kuendelea mbele zaidi ambapo unatamani kufika, utamwambia ni kitu gani?
Ndio. Ndio. Kitu ambacho labda ni mazingira tu ya kimaisha. Umeona, ni mazingira tu ya kimaisha. Sababu umeona kama hii mikoa yetu, hii mikoa ya jirani kama hapa, sijui Tabora, wapi, tukirudi jijini Mwanza. Mwanza ni jiji kubwa sana. Umeona, lina kila kitu, ila Mwanza bado hawajatani professional, ila kuna mabondia ambao ni maprofessional tayari. Umeona, mpaka hapo inabidi usafiri uende Dar.
Inabidi usafiri uende Dar ambapo ndo kuna ngumi ya biashara. Wote hatuwezi kulingana, umeona? Ndio maana unakuta mabondia wengi wanaishia kukata tamaa, wameshacheza mechi nyingi, wana medali kibao ndani, gold medal, bronze, silver medal, umeona, lakini zinawafikisha wapi? Wanakosa ule mwendelezo na hamasa pia na support inakuwa ni ndogo. Mabondia wanashindwa kufika mbele kwa sababu tatizo na changamoto za kimaisha. Umeona mfano labda anatakiwa uende Morogoro. Morogoro wana professional boxing, Tanga wana professional boxing, Dar wana professional boxing, ambapo ndio ngumi ilipo kiukweli, ngumi iko Dar. Umeona, ndio maana mabondia wengi wa kule, hata unakuta mtu anatokea tu mazingira, kuna mabondia wengine hadi wanatia huruma. Umeona, anatokea kwenye mazingira magumu, lakini utamwona amecheza mechi mbili mechi tatu tayari unaona anapaa anainuka hewani, sababu kule ukionyesha kitu kutokana na wadhamini wapo, mameneja wapo, mapromota wapo, watakupromoti na mwisho wa siku unatengeneza jina, basi unaanza kuvuta hela yako. Ila kuna watu wanatoka mbali, kama kutoka Mwanza kwenda Dar, unakuta mtu kipato hayuko vizuri, umeona. Kwa hiyo anakwama, anaona basi bana mimi labda niishie hivi hivi. Kwa hiyo changamoto ni hivyo, ni kimaisha tu.
Kwa kumalizia malizia, Daudi, labda pengine ni kitu gani au ni mambo gani ambayo ungependa pengine aidha serikali au watu ambao wanapenda mchezo wa masumbwi au watu ambao wanaweza kauendeleza zaidi, ungependa ni kitu gani kifanyike ili kuweza kufanyika kama mwanga kwako kwa kuweza kupenya kufika hatua ambayo unatamani kufika?
Kwanza ngumi ni biashara. Umeona? Hivyo mikoa inapokuwa inafanya event za hivi za mara kwa mara, tutazidi kuwashawishi viongozi waweze kuona kumbe hichi kitu kina maana. Umeona? Waweze kusapoti vijana waweze kusapoti vijana ili waweze kufika mbali. Umeona? Mnapokuwa mnafanya event za mara kwa mara za hivi za mapambano, umeona? Either wakuu wa mikoa wasapoti mchezo. Pia na sisi wachezaji tunapokuwa tunacheza hizi mechi za mara kwa mara, umeona, wadhamini wanavyozidi kujitokeza ndio safari inavyozidi kufika katika malengo.